Asante sana babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika mji wa Kimilili, kaunti ya Bungoma. Ni mada ambayo imevutia hisia tofauti baina ya wakazi katika eneo hili, na haraka kwa haraka tu nitaweza kupata maoni yao. Je, hawa kabla ya wanawake ama wanaume kuingia katika ndoa, ni matayarisho yapi huwa wanawapa ili kuhakikisha kwamba ndoa hiyo inadumu kwa kipindi kirefu na pia bila malumbano? Hebu tuambie nyinyi, kwa kimila ya Kibukusu, ndoa huwa inahusishwa namna gani?
Sisi katika ndoa huo msichana akiingia katika ndoa huo tunamweleza ya kwamba alinde mzee vizuri. Mzee anapoamka asubuhi anahakikisha anampatia maji moto aoke, alafu ampatie nguo mzuri avae, amwangalie kama mzee ako mzuri, ako sawasawa, ametengeneza nywele, ndiposa atoke.
Ni masuala gani ndio inafanya ndoa huwa inavunjika sana katika jamii ya Wabukusu?
Maswala huo inafanya ndoa ikifunjika, pengine mama atii mzee vizuri, mzee anapomweleza kitu mama afanyi vyenye mzee amesema. Maybe mzee akifika kwa boma, mama angalii chakula, mama angalii mzee vyenye ameingia kwa boma, inakuanga hivyo ndiposa ndoa hufunjika.
Okay. Sasa nyinyi mnatumianga mbinu gani ya kuhakikisha kwamba ndoa hiyo inadumu, na wakati kabla wanandoa hawajaingia kwa ndoa mnawapatia mawaidha gani nyinyi kama watu kutoka jamii ya Wabukusu?
Ili hii ndoa idumu, huo tunawaita, tunawakaisha chini, alafu tunawakaidi mzee, bibi asikilize mzee, alafu ndoa inadumu.
Okay. Hebu mami utuambie wewe kama mama katika jamii ya Wabukusu, huwa mnapatianaje mawaidha na saha kwa wanawake au wanaume ambao wanaingia kwa ndoa ili kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri kulingana na mila na desturi ya jamii ya Kibukusu?
Kitu cha kwanza, heshima. Kitu cha pili, huyo mtoto kama anataka kuolewa, unampea mawaidha, aogope mzee yake, amusikilize chenye anataka na mfanyie. Akisema mfanyie hivi na anamfanyia. Akisema nataka hivi, hata ikiwa mboga na anampea. Si ati ambie mate atienda apikia mzee mrende na badala ya munyu na huyo mate anaweka maji. Halafu unaambia mtoto yako, ukienda kama nje kutembea, uchue grupu yenye unatembea naye. Usiende kwa kurandaranda bila kujua unatoka wapi unaenda wapi. Sasa msichana akitimisha hiyo masharti, ndoa yake itafunjika. Lakini akikuwa na kiburi, akiambia mzee yake ati after all hata mimi nimesoma, hapo wawezi elewana. Hiyo ndio tunafunza watoto wetu ndio akae vizuri.
Okay. Kuna wakati ambapo mimi huambiwa kwamba watu kutoka jamii ya Wabukusu huwa wanadhamini sana kama mke hajui kupika basi huyo sio mke mwema. Ndiposa baadhi ya wanaume wanasemanga enda mama yako akufunze kupika. Ni ukweli?
Hiyo nakuanga ukweli kwa vile we mama msasi kama mimi saa hii, kama na mtoto msichana kama huyu, anafanya nini? Unamuonyesha hata kuchinja kuku, anatoaje hii mabawa ya kuku, akipasua ndani anapasuaje. Tuna kitu inaitwa mbondo. Nilionaka mwingine alipika bila kupasua woshe. Sasa we mama msasi ndio anachukua kumu kufunza mtoto. Ni kama mtoto hajafunzwa hiyo kweli, ataambia enda mama yako afanye nini, akufunze.
Okay. Na kwa upande wa wanaume wanafunzwaje ili kuhakikisha wanakaa na wanawake wao mzuri?
Sasa upande wanaume tena inalingana na familia vile imekaa. Baba na mama tena wafanye nini? Waelimishe huyo kijana yao, kaa hivi kwa nyumba, fanya hivi. Mwanamke akitaka hivi enda umletee. Akikosa mkaishe mshauri, usipepe ndungu rungu. Inakuanga hivyo tena hapo.
Okay. Hebu we mami, umeishi miaka nyingi katika hii dunia. Katika mila ama katika eneo hili la magharibi, changamoto zipi zinakabili watu walioko katika ndoa katika eneo hili?
Kukosa kuelewana. Mpango ya kanda akitoka kama amekuja soko hivi anaweka hapa biashara yake na anaenda. Masaa ikifika saa 10, saa 11 ndiye anakuja achausa. Kufika nyumbani msaki muuliza ndio natoka wapi saa hii? Ati mimi natoka biashara. Wapi chenye umeleta? Hakuna. Hiyo tena inasababisha maneno inafanya nini? Inaenda kando.
Okay. Ungependa kutoa wosia gani ama kutoa mawaidha gani kwa wale ambao wanaishi kwa ndoa ama kwa wale ambao ungependa kuingia kwa ndoa?
Mimi yangu nasema waheshimiane, waelewane kwa boma, Ikiwa baba anafanya kazi, akikuja na pesa yake aweka hapo, wasabue wote, wafanye budget yote, hiyo ndio kuelewana, waishi kwa ndoa. Na bure baba akifunga pesa yake na kamba hivi kwa mfuko, hiyo hata waelewana.
Babu na Mwanahamisi, kama ulivyosikia wanandoa katika jamii ya Wabukusu katika eneo hili la Kimilili, eneo kaunti ya Bungoma, wanasema kwamba lazima wapatiwe mawaidha na saa ili kuhakikisha wanaishi vyema katika ndoa yao. Itakumbukwa kwamba katika jamii ya Wabukusu ama jamii ya Waluhya pia wasichana lazima wafunzwe jinsi ya kupika, haswa chakula aina ya ugali, ndiposa waweze kuhitimu kuingia katika ndoa. Na baadhi ya yale ambayo yamehangaisha ama yanasumbua, yanaleta mahangaiko katika ndoa katika jamii ya Wabukusu, wanasema kwamba pia umaskini na ukosefu wa kutoaminiana. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Kiminini, kwako Kimilili, kwako Babu.